Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kulitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea ishara mwanamke anakupenda anashindwa kukwambia. Kuna ishara ambazo mwanamke kama anakupenda basi ni vizuri zaidi kutambua kuwa anaweza kuzionyesha, lakini ni vigumu zaidi kwa kasumba ya mwanamke au kwa jinsi dunia ilivyo, mwanamke ni vigumu sana kuambia kuwa anakupenda. Kwa asilimia nyingi ya wanawake, asilimia kama 99, asilimia 1 ndio wanajitoa akili ndio wanazungumza, lakini kwa kawaida mwanamke ni vigumu sana kumwambia mwanaume kuwa anampenda. Kwa hiyo kuna ishara ambazo ukiziona basi fahamu kuwa mwanamke anakupenda. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuzifahamu hizo ishara wewe mwanaume au kijana unasikiliza, lakini ambaye ana umri kuanzia miaka 23 na kuendelea. Kuna ishara ambazo mwanamke akiziona basi fahamu kabisa huyo mwanamke anakupenda. Kwa hiyo ishara ya kwanza kabisa, anapenda kukaa karibu na wewe. Tambua kuwa hiyo ni ishara ya kwanza. Mfano unaweza kuwa haufanyi naye kazi, lakini mfano anapenda sana kukupigia simu, tukutane sehemu fulani, tukae, tuongee, tuzungumze, ili hali anaweza kuwa anazungumza vitu ambavyo sio vya mahusiano, lakini muda wote anapenda kuwa karibu na wewe. Fahamu kabisa ni ishara mojawapo au ni ishara ambayo inaashiria wazi kuwa mwanamke anakupenda, lakini anashindwa kuambia, kwa sababu kwa kawaida mwanamke ni vigumu sana kuzungumza kuwa anakupenda mwanaume anakupenda, yani anazungumza, anamwambia mwanaume kuwa anampenda. Kwa hiyo ishara ya kwanza kabisa ambayo itaashiria wazi kuwa mwanamke anakupenda, basi anapenda kuwa karibu na wewe kila mara. Kwa hiyo ukiona hiyo ishara basi fahamu kabisa ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kuwa mwanamke anakupenda. Pia ishara nyingine, anakufariji unapopitia changamoto. Fahamu kabisa kila mtu ana ndoto zake, kila mtu ana malengo yake katika maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa una malengo yako au una changamoto fulani ambazo za maisha, mfano unadaiwa kodi au hujala mchana au sikujala, ukimshirikisha au yule akikuuliza, mwanamke akikuuliza kuwa umekula au hujala au unadaiwa kodi, utaona anakufariji, anakupa baadhi ya tekniki ya kuweza kupata hela. Kwa hiyo ukimwona mwanamke anakufariji kupitia changamoto tofauti tofauti, fahamu kuwa ni ishara mojawapo ambayo mwanamke anakupenda, lakini anashindwa kukwambia. Kwa hiyo kama ni mwanaume basi ni vizuri zaidi kujiongeza. Kama ni mwanamke mzuri unaweza kumchukua, lakini fahamu kabisa ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kuwa mwanamke anakupenda, ijapokuwa anashindwa kukwambia kuwa anakupenda. Pia ishara nyingine ambayo inaashiria wazi kuwa mwanamke anakupenda lakini anashindwa kukwambia ni kwamba kila muda anakumbuka kwa simu au message. Hapo ndio unaweza kujiuliza, mwanamke kama anakupenda ni rahisi zaidi kuzungumza au ni rahisi zaidi kukukumbuka kwa kutumia message au kukupigia simu. Lakini cha ajabu kwa dunia sasa hivi, mwanamke anaweza kuwa katika ndoa asimkumbuke mume wake wala kumtumia message hata kumpigia simu. Kwa hiyo fahamu kabisa ndoa nyingi huwa hazidumu kupitia hivyo. Hata kama mwanaume umemzoea, hakuna mwanaume ambaye hapendi kupata furaha kutoka kwa mke wake au kuonekana kuwa anafarijiwa na mke wake. Kwa hiyo kama upo katika ndoa afu haumpigiii simu mwanaume wala haumtumii message, fahamu kabisa utapelekea ndoa yako kuweza kuvunjika. Lakini turudi katika mada yetu, ni kwamba mwanamke ambaye anakupenda lakini anashindwa kuambia, lazima atakuwa anakupigia simu au anakutumia message. Na pia kwa wale ambao wapo katika mahusiano, mwanamke anashindwa kutumia message au kukupigia simu, fahamu kabisa ni ishara ambayo inaashiria wazi kwa mwanamke hakujali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo. Lakini fahamu kuwa kwa wewe ambao unanisikiliza, kwa mada hii ambayo umesikiliza ili uweze kufahamu, ni kwamba ukiona mwanamke anakupigia simu na pia anakutumia message mara kwa mara, anakujali, fahamu kuwa ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwa huyo mwanamke anakupenda lakini anashindwa kukuambia. Na pia ishara nyingine, anakuwa na wivu ukiwa na mwanamke mwingine. Unakuta hapo unakuta mwanamke upo na mwanamke katika mahusiano, lakini cha ajabu akikuta na mwanamke mwingine hana wivu. Fahamu kabisa huyo mwanamke hakupendi. Lakini cha ajabu mwanamke kama ana ishara ambazo anakupenda lakini anashindwa kukwambia, utakuta yaani hajawahi kukwambia kwa anakupenda, lakini anakikuta naona mwanamke anaitwa Fatuma au Mwaija, utakuta anavimbisha mashavu ili hali hajawahi kuambia kuwa anakupenda, lakini ni ishara mojawapo pia mwanamke anakupenda lakini anashindwa kuambia. Kwa wale ambao katika mahusiano au katika ndoa, ukiwa na mwanamke alafu akakuta na mwanamke mwingine hajaponea wivu, basi fahamu kuwa upendo umepungua au upendo umeisha kwako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo, lakini ni vyema zaidi kutambua kuwa mwanamke ambaye anakupenda lakini anashindwa kuambia, anaweza kuonyesha ishara ya kwamba unapokuwa na mwanamke mwingine, ili hali mnaweza kuwa mnapiga stori za vitu vingine, lakini anakuonea wivu. Fahamu kabisa yule mwanamke anakupenda lakini anashindwa kuambia. Kwa hiyo kama ni mwanaume ambaye unatamani mwanamke asiteseke, basi ni vizuri zaidi kulijua hilo. Na pia jambo lingine ambayo au ishara nyingine ambayo unaweza kuiona kama mwanamke anakupenda lakini anashindwa kuambia ni kwamba anakupa zawadi hata kama ni ndogo ndogo. Upo katika mahusiano lakini hupati zawadi kutoka kwa mwanamke, fahamu kabisa hakuna upendo wa dhati. Haijalishi anakupa zawadi ya pipi, haijalishi anakupa zawadi ya nini, sio mpaka pesa. Lakini ukiwa katika kwa wale ambao wapo single kama mimi kwa wale ambao wapo single kama mimi, ni kwamba ukiona mwanamke anakuletea zawadi mara kwa mara ndogo ndogo, fahamu kabisa huyu mwanamke anakupenda lakini anashindwa kuambia. Kwa hiyo ni ishara ambayo inaashiria wazi kuwa huyu mwanamke anakupenda lakini anashindwa kuambia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili mwisho wa siku mwanamke asiteseke. Kama umpendi basi unamwambia mimi sasa hivi sihitaji mwanamke au nina mwanamke mwingine, ili mwanamke asiweze kuteseka, umwambie ukweli. Lakini hizo ndizo ishara ambazo mwanamke kama anakupenda lakini anashindwa kuambia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili mwisho wa siku mwanamke asije akaolewa na mtu mwingine ukaanza kusema oh, jamaa alikuwa ananionyesha ishara afu mwisho wa siku hukumwambia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna ishara ambazo mwanamke akizionyesha tu basi fahamu huyu mwanamke anakupenda lakini anashindwa kukuambia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiongeza ili mwisho wa siku uweze kufurahia maisha yako na huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke ambaye anaonyesha anakupenda basi ni vizuri zaidi kutambua hilo ili mwisho wa siku, kwa sababu ndoa nyingi huwa zinadumu kwa mwanamke ambaye ameonyesha kumpenda mwanaume. Kwa hiyo na pia wewe kama umempenda wewe mwanamke, basi mnakuwa nao katika mahusiano, mwisho wa siku mahusiano yenu yanaendelea kudumu zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini nakukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hizi katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Kama unahitaji ushauri au maoni unaweza kunicheki kwa namba 0713 72 87 36. Utapata ushauri kupitia mimi. Kama unahitaji ushauri kwa wale ambao wako mpweke katika mahusiano, kwa wale ambao wanahitaji kufundishwa mambo mbalimbali na Madam Love, unaweza kuwasiliana na namba ambayo inapita hapo chini, unaweza kumcheki Madam Love akupe ushauri. Asante kwa kunisikiliza